Mtazamaji wa Bongo5, bado tupo kwenye red carpet ya Maisha Magic Bongo, na kubwa zaidi ni uzinduzi wa vipindi vipya, lakini hapa nakutana na Kitimtim ndani kule kama unavyojua DULLVANI, ukutana pia na dada kule anafanya vitu fulani vya ajabu. Jamani, kwema kabisa
Poa poa sana. Ya kabisa.
hapa nikiwaona hivi kama sio nyinyi yani.
Ni sisi, ni sisi.
Hali ikoje kwanza kabla hamjaandaa kipindi, inakuwaje yani zile purukushani na nini zile?
Hali ni yani, unajua watu ambao wamejipanga kufanya kazi. Kwa hiyo mtu ukijipanga basi kunakuwa hata zile labda kama kutakuwa na emergency labda ni pale pale location. Lakini tunakuwa tunajua tunaenda kufanya nini kwa muda gani na wakati gani. Kwa hiyo tunateleza. Ndio maana unaona hata tukiwa pale tunafanya vitu vyetu tumerelax. Machambo yanatoka, unachambwa mpaka kama una mvi zinakuwa nywele nyeusi. Kwa sababu ya raha tuna burudani.
Okay, wakati mgumu unakuwaje wakati uko ndani ya kipindi?
Wakati mgumu pale unatokea ukiona mwenzako ametoka kushoot afu ameua, alafu wewe inabidi uje labda uue zaidi yao.
Uwe zaidi yake. Yeah.
Lakini by the way nyie mnakuwaga mazivi kabisa.
Azivi of course, kwa sababu tunajua yani Tanzania ni kweli mawifi wengi huwa yani hawapendwi sana na ndugu za waume zao. Ndivyo ilivyo. Ukiwakuta ambao wanaiva sana ni wachache. Alafu sasa ukiangalia kwenye familia za Uswahilini, kwa sababu sisi tuko Uswahilini, hatupendani wala hatuwezi kupendana hata siku moja. Kwa hiyo pia tuna reflect, Kitimtim pia ina reflect maisha yale fulani ya Uswahilini ambao 75% mpaka 80% wa Tanzania ndo maisha yao. Yeah, sisi hatuko kwenye makochi, hatuko wapi, tuko tuna deal na ile society yenyewe, ule uswazi wenyewe. Yes.
Lakini by the way tukikuonaga kule tunakuonaga huyu binti vipi? Mbona Uswahili ni sana, lakini leo unaona umedamshi ile mbaya yani.
Nilimwambia.
Bwana Da Zuu amenichamba, maana huyu ni wifi yangu, kanichamba kaniambia leo nikivaa kijora na nywele nne anaweza akanichamba mpaka nguo zote zikanivuka. Nikasema kwa nini wifi yangu aje nichambe aniaibishe mbele ya halaiki? Akanitafutia kijivazi na nikakivaa na mimi nipendeze niwe kama binadamu. Sababu tuna maisha baada ya Kitimtim. Tukiwa kazini kama unavyomuona kazini huyu anavaa kijora, ana nywele, ni kazi yake kwa sababu anaipenda. Na sisi tukiwa kazini ndio vile utakutana vijora, nywele nne, lakini maisha baada ya Kitimtim
Wakati mgumu kwenye hizi sini zako ambazo umefanya, ni sini gani ambayo ilikuwa ngumu sana kwako?
bwana, unajua Mama Chogo na yule mume wangu Tini, kuna saa tunaweza tukacheka kama nusu saa, hatushoot, tunacheka. Maana mtu anaweza kaongea neno ukamwangalia ukabidi ucheke. Kwa hiyo huwa tunapenda kazi yetu, lakini kuna muda tunashindwa kushoot kwa sababu tunacheka. Yaani sisi wenyewe unakuta tunacheka sana, yaani tukikuonyesha hata behind the scene unaweza ukalia. Tunacheka sana. Lakini sini ngumu, hamna sini ngumu kwa sababu mimi ni msanii afu ni kiraka, kwamba kiraka unatakiwa sini zote uzikave. Watu wote kwenye Kitimtim ni viraka. Ndio maana unaweza ukaona huyu anacheza leo hivi kesho vile. Kwa hiyo sini nikiipata director akasema kitu hichi, naifikiria sini, director anataka nini, naifanya na vaa uhusika.
Nani anachekesha sana pale? Ambaye yani mawili yani anaharibu shughuli.
Kwa kweli Tini ni mzinguaji. Anaweza asicheke lakini akaongea na wewe, akuangalia usoni, anakupa neno hivi unacheka. Cha pili, bidada anaweza akakuchamba ukakaa kimya hivi usijibu mpaka director anasema umeishiwa maneno. Kwa sababu ana michambo yake fulani hivi ina kero, yani anakuchamba mpaka unaona unafika hapa. Kwa hiyo
Unashindwa kumzidi kabisa yani.
actually tunazidiana. Lakini unajua kila siku kuna mood na sini. Unaweza ukapewa sini ngumu. Episode hii una role sini ngumu. Kwa kuna episode huyu alipewa alikuwa ni kipofu. Anasema kwamba anafanya kazi bandarini, ni baharia, kumbe ni ombaomba. Kwa hiyo anatoka nyumbani na nguo za ubaharia, anaenda kubadilisha na vazi za uombaomba. Ile sini episode ilikuwa ngumu kwake kwa sababu alikuwa na role yeye. Lakini aliuvaa ule uhusika akacheza vizuri. Kwa hiyo sini zote ni ngumu, kazi ni ngumu, lakini ukishaelewa nini director anataka na Kitimtim maana yake ni nini, basi tunaenda vizuri.
Chogo.
No.
Haupataki wakati mgumu sana mzee kumkabili huyu binti?
Unajua kazi na kwenye kazi mnakuwa tunasumbuana of course.
Maana unamsumbuaga.
Yeah, tunasumbuana yeye mwenyewe hivyo vitu kama hivyo.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tushavizoea na kama tunavyozidi kuendelea kufanya basi ndio vitu ambavyo vinazidi kutukaa. Kwa hiyo hivyo tu.
Ile mishambo unaipataga wapi?
Ile ya kudownload hapo hapo kama maji ya bomba. Yaani ile ya kudownload hapo hapo. Ndio maana nakwambia ukiona huyu kaua, kwa hiyo hata ukiwa nje huku unajaribu kufikiria vitu ambavyo vitaenda kushangaza watu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinapatikana pale pale, hakuna mambo ya kuandika. 1 2 3 4, haya jamani hivyo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo of course tuna yani watu wasituchukulie poa kwa sababu tu tunachekesha, lakini pia wajue tuna vipaji vikubwa vya kufanya, vya kubadilisha kitu chochote. Yeah. Kwa hiyo watu tu wasione hao wanachekesha nini, lakini tuna vipaji vikubwa kwa sababu sisi hatuendi kwa maneno.
Na ninakwambia, mwambie Tanzania hii hakuna comedy inayoua kama nini.
Tunaenda kwa idea. Kitimtimu.
Yaani kubali kataa, watu watarudia mambo yale yale, lakini Kitimtim it's a best show ever. Yaani tumefunika. Hebu waambie Da Zuu, hebu wape habari zao
Wanajua kwamba Kitimtimu sisi ndo kiboko, sisi ndo yani tunaumiza in short. Yani wengi wanaumia vichwa sasa hivi kwa sababu ya Kitimtimu. Kwa hiyo Kitimtimu mikasa inakuja ile inakuja kile. Kwa hiyo wategemee vitu vingi jamani.
vingi. Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu vipya vingi vinakuja sasa hivi.
Vingi sana, vingi sana sana sana.
Ni msimu mpya, kuna vitu vingi sana, creativity kubwa, kwa sababu yani unatakiwa utafute kitu chako cha tofauti.
Msimu mpya.
Kwa hiyo Kitimtim kinakuwa juu kwa sababu tuna vitu vya tofauti, haturudii. Na sasa hivi ni msimu mpya utakaoanza, kwa hiyo tunaambia mashabiki zetu wakae, stay tuned. Tuna vitu vizuri vikali ambao hakuna mtu yoyote hapa Tanzania kashafanya. Si ndo tumefanya.
Okay, asanteni sana.
Shukran sana Bongo5, Medamsh.
Bongo5.